Kwanza kama alivyosema Grace, lakini nafikiri na baadaye Gibbons amesema, sisi kwanza lazima tuwashukuru. Ukiangalia cameras hapa, ukiangalia microphones,
Kwa kweli
hii ni heshima kubwa sana
kwetu, na
kwa mtu yote ambaye ni muungwana,
lazima
useme asante, kwa sababu sio rahisi kila siku unaita watu, na siku hizi content ziko kila mahali, lakini nyie tukiwaita mnakuja kuzungumza na sisi.
unawaita kila mahali, mnafika,
Kwa hiyo hilo kwanza naomba wote mliopo hapa tuwapigie makofi partners wetu, tuwashukuru.
wote mlio, lakini
Ni cha pili, na ndicho nilichokuwa nakimbia, nilitaka Gibbons amalize mwenyewe. Huu ni msimu muhimu sana kwa wanadamu wote duniani. Tunafahamu kishafika katikati ya mwezi wa 11, Ulaya huko wanaanza mwezi wa 10. Mwanzoni kabisa mwezi wa 10 watu wanaanza kujiandaa na kuburudika kwa maana ya preparation za festivity. Sasa sisi tunaanza rasmi leo tarehe 15. Lakini maana yake nini? Tunafahamu mwaka mzima tunakuwa na changamoto nyingi sana za maisha. Tuna lesi mbio. Mzee anaamka asubuhi saa 12, saa 1 huko barabarani kuwahi kazini. Watoto school bus inapita sijui saa 1. Kirudi nyumbani mmechoka, ni kulala kwa ajili ya kufikiria kesho. Weekend mtakwenda kanisani kidogo, lakini kuna mambo ya kujiandaa tena na Jumatatu. Kwa tunakuwa na lesi nyingi sana. Lakini kwa bahati nzuri inapofika kipindi hichi cha holidays, kwa sababu tumejipanga, watu wengi wanachukua likizo, ndio muda mwafaka ambao tunakaa manyumbani kama familia. Babu, bibi wanasafiri wanakuja wengine, lakini wengine wanatoka hapa watakwenda Lushoto, Bumbuli kule, wengine watakwenda Marangu, Wanyakyusa nao wanakwenda Mbeya kule, mnakutana pamoja. Na kwa kweli kipindi hichi huwa ni sherehe tu. Atachinjwa ng'ombe, atachinjwa mbuzi, watakao kunywa Komoni, Ulanzi, sijui wenye bia. Hichi ni kipindi cha sherehe, cha kufurahia mwaka mzima ambao tumekuwa kwenye existence kama wanadamu, kama familia. Na kwetu sisi basi huwa hatukai mstari wa nyuma, huwa tunahakikisha tunaandaa mambo ambayo yatafanya hii mikusanyo yetu au mikusanyiko yetu iwe na make sense. Hakuna kitu ambacho kinatukutanisha kwa pamoja kama familia ndani ya nyumba zaidi ya wote kukaa na kuangalia TV, aidha iwe ni taarifa habari ya saa 2 au kipindi cha michezo sijui cha saa 3:30 au sijui tamthilia nzuri sana ambayo iko Maisha Magic Bongo, ambao tunaongea kama familia, tunachambua, tunaelezana pale angefanya hivi, angefanya hivi. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane kwamba kama kuna kitu ambacho kinatuweka pamoja ndani kama familia ni DSTV. Mimi naomba bwana tujipendelee, tujipigie makofi. Maana mtaimba, mtakunywa, mtafanya nini, lakini kama TV haiko on, basi inakuwa furaha yenu na sherehe yenu haijakamilika sana. Sasa kipindi cha Disemba kuna vitu gani? Ukiangalia kwenye local content, Maisha Magic Bongo siku za karibuni, ukiacha zile shows kubwa ambazo tunazo, Jua Kali, Huba, Jia, lakini hapa karibuni tumezindua tamthilia ambayo nayo imekuwa pendwa kabisa Kituruki, inaitwa Phoenix. Kila ninapoenda, na mimi story huwa nazipata za ukweli zaidi ninapoenda kwa kinyozi. Utajiuliza nanyoa nywele gani, manywele makubwa hivi, lakini kule ndio naenda na ninaposikia. Na pale ndio niliposikia story ya kwamba bwana nyie hamna hizi tamthilia zilizotafsiriwa kwa Kiswahili hizi za Kituruki.
Kila siku hadithi ni hiyo hiyo. Tulianza na The Boy, imekwisha, tumekuja na Phoenix. Ukiangalia jinsi ambavyo mwitikio wa hii tamthilia ya The Boy ilivyokuwa ni balaa, unprecedented. Hii Phoenix imeanza nayo ni balaa, lakini kuna Gharika hapo nayo ni balaa. Hizi nimezitaja chache tu ambazo ziko ndani ya DSTV. So kipindi hichi cha sikukuu tunategemea familia zitakuwa pamoja zikiangalia hizi pamoja na vipindi vingine mbalimbali. Hakuna sehemu ambayo kuna vipindi vya watoto vingi kama DSTV. Na hapa mimi huwa nafanya reference ya channel moja tu ya Mindset Learn. Mindset Learn ni chaneli ambayo inafundisha kama darasani. Kwa wakianza kuzungumzia let's say geography, alafu wanazungumzia topic ya glaciation, basi unaona kabisa process nzima ya glaciation ni nini. Wanazungumzia features zinazokuwa formed na hii process ya glaciation, basi utaona pale sijui kuna oxbow lakes, kuna pyramidal peaks, kuna meandering ya river. Wale wenzangu na mimi mliosoma geography, unaona watoto wanaona kabisa wakiwa wanazungumza quadratic equations kwenye mathematics, wanamfundisha mtoto kabisa formula imekuwa derived vipi. Wakiwa wana solve sijui equations simultaneously x na y, unaona kabisa kila kitu kinafanyika vipi step by step. Kwa mimi binafsi napenda sana kuzungumzia vipindi vya watoto, lakini napenda zaidi kutoa reference kwa vipindi vile vinavyofundisha kama ambavyo kinachofanyika kwenye chaneli ya Mindset Learn. Mindset Learn inazungumza kwa mfano topic ya slave trade. Wanaanza toka transatlantic trade ilikuwaje, nani alitrade na nani, baadaye kukafanyika sijui industrial revolution, baadaye kukawa kuna ma world wars hayo, baadaye kukawa kuna formation sijui ya League of History ile ambayo mimi nilisoma shuleni miaka hiyo, lakini nakuja kuiona tena kwenye Mindset Learn, najiuliza angekuwa mwanangu anaangalia mdogo hivi enzi hizo, sasa hivi angekuwa ni mtu mwingine kabisa. Haya yote haya wakati wa festive, hebu tuwapatie watoto zetu, ukiacha kina Nickelodeon, ukiacha kina Disney, ukiacha kuna Cartoon Networks, hivi vitu vyote hivi, kina Nick Jr, kina Cocomelon kwa watoto wadogo. Sehemu pekee ambao wataenjoy watoto wetu kwenye familia zetu sio pengine zaidi ya DSTV. Tukija kwa kina Campista kwenye football, kipindi hichi cha festive football ndio huwa raha, kwa sababu huwa ni back to back. Yaani kuna kipindi mechi zinachezwa kila baada ya siku 3. Sasa hii ndio time sahihi kwa wana sports kuweza kuwa wanaenjoy DSTV yao. Tena kwa bahati nzuri tumepata bahati kubwa sana mpaka CAF competitions sasa ziko ndani ya DSTV. Na kwa mara ya kwanza mechi ya Champions League ya Yanga watakaocheza na Al Hilal siku ya tarehe 24, if I'm not mistaken, 26, hata pundits au mtazamo wa Kiswahili wa watangazaji wetu na watu wetu kwamba timu zimejiandaa vipi, chances zao ziko vipi, itakuwa tena sio mambo ya kusoma, tutawaona. Manake ni festive inaanza mapema. Kwa sisi leo ni kutangaza rasmi tu, ndio maana tuna Father Christmas kwamba jamani.